Nini mtazamaji ambaye anaamini bila maji ya upako, bila mafuta ya upako na keki na vitu vingine, vijiti kama hivi, vitambaa, hawezi kupona?
Kwanza tunapaswa kuelewa nyakati tulizo nazo. Tupo katika nyakati zipi? Kwa msomaji wa Biblia, ukisoma vizuri maandiko juu ya nabii mbalimbali Yesu alizozielezea juu ya majira na nyakati, na ukisoma injili za kina vitabu vya mauinjili za kina Paulo, unaweza kujua kwamba majira tuliyo nayo Yesu yupo karibu sana kurudi kulinyakua kanisa. Haya ni majira ambayo yalitabiriwa, na unabii lazima utimie kwamba makristo wengi wa uongo watatokea, manabii wengi wa uongo watatokea, na watatenda hata ishara, hata miujiza. Mathayo 24 inaeleza, anakubali kabisa. Na watu wengi watakapoona hayo, Biblia inasema wanaweza wakaiacha imani ya kweli wakafuata. Hapa ndipo nataka niweke mkazo. Mwanadamu hakuumbiwa kuishi kwa miujiza. Mwanadamu ameumbwa kuishi kwa neno na imani. Muujiza ni matokeo. Lakini jambo jingine, ukitazama sana Biblia, muujiza au miujiza iliwekwa sana kwa watu wasioamini. Yesu anaongea katika ile Yohana sura ya 14. Anasema niaminini, msiponiamini na kunisadiki, basi ziaminini kazi zangu. Kwa anatumia zile kazi kama mlango wa watu kumwamini. Lakini mpango wa Mungu ni watu waweze kujenga imani katika neno, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Kwa hiyo unapoona ishara zinaruhusiwa kutokea mahali, ni kwa sababu hawa watu hawako tayari kumwamini Kristo katika neno lake. Kwa wanataka kuona vitu fulani ambavyo viko above uwezo wao, fahamu wao, ili wasadiki. Lakini miujiza ni sehemu ya Mungu kutenda. Sasa utendaji wa Mungu basically upo katika neno na si katika vitu. Wengi wanaweza wakajitetea kwamba imeandikwa hivi vitu, lakini nataka niongee vitu vingi sana vilivyoandikwa huku, kwa mfano mafuta, kwa mfano chumvi ambazo unaona zilitumika na Elisha alitumia. Vitu vingi sana vilitumiwa kama mifano, kama kivuli kwenye Agano la Kale, vikiwa vinamtambulisha Yesu. Lakini sasa ameshakuja yeye aliye yote katika yote. Anachotaka watu waamini neno lake, watu wajenge imani katika jina lake, halafu hayo watayaona. Anaongea katika ile Marko ile sura ya 16 mwishoni, anasema mkiamini jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Lakini mtu anapojenga, mimi nimekutana na vingi, ndugu mtangazaji, nimeona watu leo hawaombi kwa sababu wanaona kuna hivi vinaitwa visaidizi, vifaa vya upako. Kwa mtu anachukua, ananyunyiza nyunyiza chumvi, anachukua na maji anamwagia mwagia na mafuta. Ikiwa Yesu ambaye ndiye kielelezo chetu, ndio msingi wa imani yetu, yeye mwenyewe alidumu akiomba, alikesha. Ile saa anaenda msalabani, Biblia inasema aliomba hadi jasho la damu. Wewe ni nani ambaye unataka kuishi tu kwa kunyunyiza, kwa kupewapewa vitu? Haviendi namna hiyo. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, tuzisome alama za nyakati. Katika majira tulio nayo wataibuka wengi. Shetani naye leo anaibuka, anasimama madhabahuni kama Paulo kwenye Wathesalonike wa pili ile sura ya 2 alivyoongea.
Yesu akaja naye akalitumia hilo jina la Yesu, lakini Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Angalizo langu ni hili, watu waelewe wakati umeisha. Watu wanatakiwa kumtafuta Mungu anayehubiriwa katika kweli yote na si katika vitu. Ni ngumu sana leo kuweza kujua kipi ndio kama utaenda kichwa kichwa, lakini wapende kutafuta mahali ambapo pana Injili na wapo watumishi wa Mungu wanaoinena kweli. Mimi ninaamini mahali feki ilipo na original ipo. Kwa watu watafute kumjua Mungu, watafute kufuata njia zake, waokoke, wampe Yesu maisha. Lakini pia hao watu wafuatilie hata matendo ya watu. Unapotaka kujua kitu, utamtafuta tu kujua hata tabia za huyo mtumishi. Na ukiingia magotini, Roho wa Mungu atakufunulia. Iko wazi kabisa. Kwa watu wajengeke katika neno. Hivi vitu vingine waachane navyo, waachane navyo. Ni hayo.
Asante mchungaji, Mungu akubariki sana kwa elimu hiyo uliyoitoa na kufafanua vizuri kwamba watu wazame kwenye maombi. Mtazamaji popote unapoendelea kutufuatilia, hapa ndipo tunafikia hitimisho ya mahojiano yetu nikiwa na mchungaji wa kanisa la Mlima Horebu, Mchungaji Samuel Joshua Sanga.